Kazi inatuleta hapa ndani na kuna ugomvi. Nakutana na Max pamoja na mimi, lakini wanagombezwa na Auntie Patty ambaye ni house girl wao. Ugomvi hapa ni kuhusiana na hawa watoto kwenda shule, lakini inaonekana kama ni wakaidi sana. Bahati mbaya wanafanikiwa kumng'ata sehemu ya nyash Auntie Patty. Kifupi, house girl ni kama anapitia maumivu makubwa sana kwenye hii nyumba. Amekuwa akipambana kuwalea hawa watoto, lakini shughuli inakuwa ngumu. Wanamzidi mwisho wa siku kwa sababu ni watoto, sio kwamba hana uwezo wa kuwafanya chochote, lakini anawaacha kama watoto. Dakika chache anaingia Mr. Toby ambaye ni baba wa hawa watoto, anawagombeza na kuwauliza nini ambacho mnakifanya kwa Auntie Patty na mnashindwa kumheshimu. Mwisho wa siku vita inakuwa ni kali, anawachukua na kuwaweka pamoja, lakini kubwa zaidi anawataka waombe radhi kwa hiki ambacho walikuwa wakimfanyia Auntie Patty ambaye ni house girl wao na ni dada ambaye amekuwa akiwaandalia chakula. Sasa hiki ndio mmefanya nini? Wanasema hapana, alikuwa akitulazimisha kufanya kitu ambacho hatukitaki, lakini Auntie Patty anasema mimi nilikuwa nawagombeza wawahi shule ila hawataki. Anyways, mzigo anatuleta Sebrent, akutana na bibie anaitwa Gina. Gina ana kitu kinamsumbua sasa hivi, ametoka kumfumania boyfriend wake ambaye alikuwa akimpenda sana. Kwa kifupi anasema wanaume wote ni umbwa, yani wanaume tabia zao ni zile zile. Sasa hili linamuumiza sana rafiki yake, lakini rafiki yake amekuwa akimtia moyo pia kwamba asikasirike na kuwachukulia wanaume wote kama ni dogi vile, kama ambavyo yeye anasema. Kwa kifupi, alichofanywa na mwanaume wake sio kitu cha kawaida, kwa sababu anasema amemfumania mshikaji nyumbani kwake akiwa na mwanamke mwingine. Kwa hivyo anaona wanaume ni wale wale tu. Ai bwana we, mbaya kweli kweli hii. Sio kesi. Mzigo unatuleta nyumbani kwa Toby ambaye leo amekaa na watoto wake, anawapa elimu namna ambavyo wanatakiwa kuheshimu watu wazima wanapokutana nao. Hasa hiki ambacho wanakifanya kwa Auntie Patty sio kitu kizuri, kwa sababu ni bishosti ambaye anawafanya wale chakula waishi poa, lakini wamekuwa wakimgombeza, kitu ambacho kinaboa. Baada ya kuwapa elimu, anawaambia okay, nendeni mkapumzike, mimi nimemaliza. Kesho anaamka asubuhi kuelekea kwenye majukumu yake, anapita njiani hapa anakutana na mtu akiwa amelala hapa nje na ni barabarani of course. Yeye hafahamu nini ambacho kimempata. Sasa kama ilivyo kawaida kwa binadamu, wanasema tenda wema nenda zako, anamsogelea Bishosti na kumbeba. Tukimtazama kwa karibu tunagundua ni Auntie Patty, bibi ambaye anaonekana kuzidiwa na stress, na juzi tumeona akilalamika kuhusiana na maisha ya mapenzi na namna ambavyo alimfumania boyfriend wake. Kwa kifupi, mwenyewe akasema wanaume wote ni sawa na dogi tu. Baada ya yote kushughulikiwa kupelekwa hospitali, Mr. Toby anamrudisha nyumbani kwake. Hapa ndio nyumbani kwa Auntie Patty, lakini Auntie Patty anaonekana kumshukuru Mr. Toby kwa wema ambao amemtendea. Ikumbukwe bado hawaamini kabisa wanaume, na anaamini wanaume wote mamao ni mmoja tu, na of course ni mbwa. Sasa baada ya yote, usiku umefika, Mr. Toby kujali ni kawaida yake, anampigia simu Auntie Patty, anampigia simu kumradhi Gina na kumuuliza unaendeleaje baada ya yote ambayo yametokea jana na matibabu na kila kitu, lakini vipi kama unaendelea kutumia dawa ambazo ulipewa hospitali? So nafikiri Gina anamwambia niko poa na anaendelea kutumia dawa au vipi? Yani kwa kifupi Mr. Toby ni kama anamuini hivi Gina, cause Gina bana anaona jamaa mbona kama anajali. Lakini anyways, mzigo unatuleta sebreni hapa leo. Vijana wetu wana jambo lao wanalifanya. Sasa wana maji yenye povu wanayaweka kwenye tiles hapa, na lengo ni kuhakikisha mtu aliyopo ndani akitoka adondoke, ateleze kupitia hapo kunako tiles. Na mimi na wewe hatujui pia ni nani ambaye wamemtegea bomu hili. Mimi na wewe wakati tunasubiri hapa, wanapiga story, wanalia wakitaka kufanya atoke ndani bwana. Kumbe mtego ulikuwa ni kwa ajili ya Auntie Patty ambaye baba ametoka kuwakanya juzi, na wanachokifanya wanalipa kisasi baada ya yeye kuwasemea kwa baba yao. Sasa Auntie Patty humu ndani mziki ni mzito kweli kweli. Nafikiri ameona kabisa hawa watoto lengo ni kumaliza. Wanasema bwana, wamepanga kunimaliza, wamepanga kuniua, wamepanga kuniangamiza. Sasa vijana wanacheza, wanakata mauno, wanafurahi kwa hiki ambacho kimetokea. Anyways, mzigo unatudondosha leo siku nyingine tena ambayo Mr. Toby ametoka nyumbani kwake kabla hajaelekea ofisini, amepita hapa kumtazama Gina. Gina ambaye kiukweli Baada ya yale matatizo kumpata amekuwa hayuko sawa kiakili. Amekuja kumtembelea, amekuja kumjulia hali, lakini kubwa zaidi hapa story ni kuhusiana na yeye kumeza dawa. Kwa nini haujameza dawa mpaka sasa hivi? Anasema harufu ya dawa inanifanya najisikia vibaya. Ziko wapi hizo dawa? Nikusaidie kidogo kuzimeza. Anamwambia ziko kule chumbani. Sasa Mr. Toby anainuka, of course, anakwenda kuchukua dawa, anarudi nazo. Gina hapendi kabisa kusikia harufu ya dawa, yani hataki hata kuzitumia. So mshikaji anambembeleza, anahendo na anampa dawa, anafanikiwa kumeza. Dakika chache baada ya muda mfupi anaingia best yake ambaye ni rafiki yake wa karibu. Amekuwa akimshauri pia kwamba asikate tamaa kuhusiana na mahusiano, lakini pia asiamini kama wanaume wote sisi ni hu, yani sisi sio mbwa kama anavyosema yeye. Mshikaji bana akiwa hapa anaendelea kuwajali, na Bishosti ambaye ni rafiki wa Gina amependa ukarimu wa Mwamba. Anasema Mwamba ni handsome, tall, ni mtu ambaye ana pesa pia. Kwa hiyo why not? Usiwe karibu na mshikaji kama huyu hapa. Au vipi bwana? Amependa hivi ambavyo mshikaji amemjali rafiki yake, ameleta zawadi, amekuja kumpa dawa au vipi? Kilichoendelea pale ni ushauri kama nilivyokujuza. Lakini baada ya muda mfupi Bishosti wa kuitwa House Girl leo anaitwa Antipati ameamua kuaga. Sasa tunaona amebeba furushi lake hapa, yeye anataka kwenda kijijini kwao kidogo. Mwenyewe anasema anataka aende akamsalimia mama yake. Anakuja hapa mwenyewe akiwa na gauni lake na shati lake hilo hapo, anatoa taarifa kwa bosi wake ambaye ni Mr. Tob kwamba nataka kuelekea kwa mama, mamangu anaumwa kijijini. Sasa nitakaa kwa muda mchache kidogo, lakini I will be back. So mzee baba anampa pole, anamtakia safari njema, lakini ukitazama sura ya Antipati anavyowakata macho watoto, roho hawapendi kabisa. Ana sidhani kama atarudi kama alivyosema. Mzee baba Toby anaendelea kutoa elimu kwa watoto wake. And okay, leo mzigo anatuleta hapa kwa siku hii nyingine baada ya yale yote ambayo amefanya Mr. Toby. Baada ya Bishosti wa kuitwa Antipati kuondoka kwenye nyumba, tunakutana na Kisanga leo. Vijana wameanza kulamba joto la jiji, wameleta ugomvi. Antipati ameamua kuondoka. Sasa humu ndani leo hakukaliki baada ya wao kuunguza msosi. Sasa nyumba nzima imejaa moshi, walikuwa wakijihangaikia kutaka kura kidogo. Kwa kifupi, mzee baba kuitwa Toby, kazi imekuwa ngumu kwa upande wake. Anakuja nyumbani, nyumba imebaki kidogo iwake, anafoka, lakini inakuwa haina namna, hata akiwagombeza vijana ni kama hawaelewi. Tunarudi kwa ndugu yetu wa kuitwa Gina. Leo yuko na best friend wake, wanapiga story kuhusiana na wanaume na maisha ya kawaida ambavyo yanakwenda, lakini kubwa zaidi rafiki yake anamkumbusha namna ambavyo mwanetu wa kuitwa Mr. Toby amekuwa mkarimu kwake, ambavyo amekuwa kimjari. Anamuuliza why not, kwa nini usiwe naye, mbona ni mtu poa sana. Lakini Bishosti anaendelea kumkumbusha kwamba bana, nilikwambia wanaume wote mtoto baba yao ni mmoja, na ukizingatia pia wote ni jamii ya mnyama anaitwa wow, yani Bobby. Bwana we, baada ya ushauri wa hapa na pale, nadhani huenda Gina akamuelewa rafiki yake kwa kile ambacho amekuwa akimbembeleza, kwa sababu kukaa single pia muda mrefu is not a big deal. Hapa tunadondoka kwa Mr. Toby. Stress ni nyingi usiku huu, anawatazama watoto wake, anapitia maumivu, anatamani hata dunia sijui igeukie wapi, angalau basi furaha ya watoto wake irejee kama zamani, kwa sababu sasa hivi majukumu pia yamekuwa mengi kwa upande wake. Haya majukumu alikuwa akiyafanya house girl, leo anayafanya yeye baada ya Antipati kuondoka hapa ndani. Hututu jamani, tusumbufu kinoma. Leo ameamka asubuhi, anapiga simu kwa Bishosti anaitwa Gina, anamtakia asubuhi njema, lakini pia anamuuliza unaendeleaje, huku akimuelezea shida ambazo anapitia hapa nyumbani. Kwa mfano sasa hivi yuko anapika, anaandaa madikodiko, na bahati iliyo mbaya ameungua na jiko wakati akihangaika hangaika kidogo kuandaa mapishi ya hapa na pale. Sasa anaendelea kumuelezea pia Gina namna ambavyo anahangaika, anapata shida, anapitia mateso. Ukiachana na hiyo siku basi mzigo ukatuleta hapa nyumbani kwa bibi Gina, ambapo Mr. Toby amedondoka nyumbani kwake leo akija na msosi na baadhi ya vitu, na wakapata muda wa kupiga story kidogo yeye pamoja na Mr. Toby. Lakini hii ni siku pia ambayo Mr. Toby ameitumia kumwelezea bibie vitu vingi sana, maisha yanavyokwenda pale nyumbani, namna ambavyo pia anapitia shida na vile ambavyo anatamani kumpata mwanamke ambaye anaweza akahendo matatizo na usumbufu wa watoto wake. So bibie Gina anamwambia asijali, atampata kwa sababu hao ni watoto. Anarudi nyumbani anakuta sebule iko very very, yani shughuli ni ngumu, kila akirudi nyumbani panawaka moto. Lakini kumbukwe pia amemwelezea kiudava udava mrembo Gina maisha ambavyo yanaendelea hapa nyumbani kwake. Asa leo tu vijana twetu hutu tuwili tukiwa tumeketi hapa sebuleni, tuna enjoy good life, tuna enjoy, tunarukaruka hapa na pale. Wamesikia baba amerudi, wanakuja kufungua mlango.
Baba amekuja, lakini leo kwa bahati iliyo mbaya hajarudi peke yake. Mrembo Mimi, huyu mtoto wa kike anamtazama vibaya huyu mwanamke ambaye amekuja na baba. Kwa kifupi ni kama hajapendezwa kabisa. Max pia anakata jicho baya kwa Faza. Umekuja na nani hapa ndani? Mzee ni kama anataka kuvusha hivi ama amekuja na peace, ni kama tu magetoni au vipi baba? Unatuboa, ngoja kwanza tupite, unatuletea vitu gani hivyo? Sasa mzee wetu wa kuitwa Toby anamwelekeza Gina namna ambavyo vijana wake ni watata, lakini pia anamwambia sijari watamzoea na baadaye wataweza kuishi pamoja. Unajua ni kawaida kwa mwanamke yeyote ukimwambia na watoto pale nyumbani wasumbufu na nini, anakwambia tu anyway, nitakusaidia kuhandle hili, na hili ndio jukumu ambalo amekubali kuja kulifanya hapa nyumbani. Sasa hutu tujamaa tuwili ni kwamba hatutaki kabisa baba yake awe na mwanamke, kwa sababu anaamini akiwa na mwanamke, mwanamke atawatesa sana. Na hapo awali pia Mr. Toby aliwahi kupata mwanamke na akaja naye hapa nyumbani. Bahati mbaya walishindwa kuelewana mpaka pale alipoondoka. Alo, kuna vitu ambavyo ukivitazama hata wewe unaona da, ni mwanamke gani ambaye anaweza kuishi na hutu tujamaa, namna ambavyo tumekuwa tutata hivi. Sasa Mr. Toby anakaelekeza hasa haka kama Mimi kamekuwa kagumu kweli kuelewa kama mwanamke haka, sijui ndio vile wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, mimi sijui, lakini haka ni kasichana. Sasa tuseme adui wa mwanamke hapa anataka kuwa msichana. Anambembeleza Mimi ashuke chini waende wakazungumze na mama yao. Kwa kifupi bado sio mama yao, amemwambia ni mwanamke ambaye mtaishi naye mara moja moja, atakuwa anakuja kuwasalimia. Sasa hawajapendezwa kabisa, wanampa hai, lakini wamekubali kuongea naye na kusalimiana. Wakasema hawatatamani kumuona anabaki hapa nyumbani, inabidi aondoke. Akasema hata mimi nilikuwa napita kuwasalimieni tu, ila naondoka. Dakika chache kweli akaamua kuondoka na kufunga zake safari, au vipi bwana? Akaamua kuondoka na kufunga zake safari, akarudi nyumbani kwake. Sasa shughuli bado ni ngumu kwa upande wake, kwa sababu amemwahidi Mr. Toby atawalea hawa watoto. Siku nyingine iliyofuata leo, Gina ameamua kuja mwenyewe peke yake kuwasalimia hawa watoto akiwa amebeba na zawadi. Watoto wakasema hapana, tulijua tu umekuja kufanya nini nyumbani kwetu na baba hayupo. Akasema hapana, nimekuja kuwasalimieni, nafahamu kama baba yenu hayupo, nimekuja lakini nimewaletea na zawadi pia. Wakasema hapana, hatutaki, umeanza vitu vidogo vidogo, unataka kuturubuni, baadaye uje kutuingia akilini, hatukutaki hapa nyumbani. Sasa sijui. Anyways, baadaye ilibidi akubaliane na yote na akaanza kuishi hapa nyumbani. Leo ameamka anafanya usafi mapema kuhakikisha nyumba inakuwa fresh na kila kitu kinaenda sawa. Sasa amerudi anamwambia vijana, okay, nimeshafanya usafi, mnajisikiaje na hali? Vijana, huyu mmoja anaitwa Maxi anatapika hapa. Anaonekana kutokuwa sawa kiafya, lakini wakati mrembo Gina anakwenda kuchukua maji kwa ajili ya kumweka Maxi sawa, anarudi hapa sebreni anakuta tu jamaa tunamwaga juice sebreni. Kwa kifupi hatujapendezwa na uwepo wake, so ni kama tunamkomoa tu. Sijui wewe ungefanyaje mtazamaji kukutana na kisanga cha watoto wa namna hii? Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, so kuna time anahitaji kunyooshwa vizuri, kwa sababu kwa tabia hizi ni kama leo wazazi wake wote watafariki, unafikiri watoto hawa wataishi maisha gani kwa namna ambavyo wamekuwa wakizoea? Baadaye Gina anaamua kukubaliana na yote, anafanya usafi, lakini anajuta na anawaza kama ataweza kutoboa kweli kuishi maisha haya ambayo vijana wamekuwa wakitaka yaishi. Na yeye kama binadamu pia kuna siku atageuza supu hawa watoto. Anajikaza, anapiga moyo konde kwa sababu anafahamu ugumu ambao Mr. Toby anaupitia, so that's why ameamua kufanya hivyo. Baada ya kuchoka na kazi, anaamua kumpigia simu Mr. Toby. Leo Mr. Toby akiwa kazini, so wanapiga stories za hapa na pale, unaendeleaje mpenzi wangu? Mimi nipo good, sijui wewe, na mimi najisikia poa. Ikumbuke mpaka sasa hivi licha ya Mr. Toby kumuomba Gina akae hapa nyumbani kwake, bado hawajafikia conclusion ya wao kuwa na mahusiano. Kwa hiyo ni kama kila mtu analala kwenye chumba chake na Gina yuko hapa kama kumsaidia tu ili aweze kuwa poa na watoto wake, lakini mazoea yanazidi, wanaendelea kupiga story, kisses zinaendelea. Kwa maana hiyo Mr. Toby leo amemwomba bibie Gina ajiandae aende akamtembelea ofisini kwake. Amemwambia ajiandae avae gauni zuri aende ofisini kwake wakapiga story. Sasa hii story ni kama hawa vijana wetu wawili Max pamoja na Mimi wameisikia. Wakati ana gauni lake zuri alikuwa ameliandaa kwa ajili ya kulivaa leo kwenye out ya kwenda kwa baba yao, wao wamelichukua gauni wamekuja kulifanyia kazi hapa. Hizi story shaizisikia zamani, wanasema kuna wanawake ukienda kuchepuka nyumbani kwao wanachukua Nguo wanazifua ili ushindwe kuondoka. Sasa leo hii kitu inamkuta mrembo Gina hapa baada ya vijana hao wawili Max pamoja na Mimi kuamua kumfulia nguo yake. Wanasema tumekuta ilikuwa ni chafu, sasa tumeamua kuifua. Kwani kosa letu ni nini? Nani ameamua mfue? Mnaharibu mambo. Mimi nilikuwa na mpango wa kutoka out leo. Oh, ulitaka kutoka out kwenda wapi? Unataka kwenda na baba, si ndio? Okay, wamemshtukia bana. Anaona du, utotototo. Mbona sio mchongo, nitakuja kututafuna hutu, nitageuza chakula leo bana. Shughuli iko huku kwenye sehemu ya jiko kitchen, huku bana imegeuzwa disco vumbi, vijana wanajiachia, sikwambie mtu, yani sijui hata nisemaje bwana, lakini imegeuzwa night club kwa muda mfupi, vijana wanakiwasha moto, hasa aka kike kanakata kweli mauno, kadume ndo kabisa akaelewi shughuli kweli kweli. Bana we kana yarudi mwanzo mwisho, na unafahamu wa Nigeria tena wakiamua kuyarudi. Sasa kijana yeye hataki hata kufumbua macho, ndio kwanza ana enjoy hizi kichwani, sijui matembele haya, wanaendelea kuyarudi bwana, huku ukitazama mezani kumejaa viungo kibao. Sasa hii sijui ni night club ya aina gani, lakini yote wanafanya ni makusudi, na anayeongoza hili zoruba ni huyu wa kike anaitwa Mimi, ambaye anataka kuhakikisha bibie Max, bibie Gina anaondoka humu ndani. Sasa Gina hajapendezwa na kitu ambacho kimefanyika hapa ndani. Kwa kifupi, leo amechoka, yani ni siku chache amekaa hapa ndani, lakini cha moto anakiona, na hiki ndio kitu ambacho alikuwa anakutana nacho Antipati hapo awali. Sasa vijana wanamchungulia mzee wao baada ya kurudi, wanaona okay, sio kesi, ngoja akaone mziki tulioufanya huko ndani, akaitazame night club ambayo tumeiweka huko ndani. Mzee hajajua kama ndani jikoni kwake kuna sehemu wamegeuza kakitambaa keupe. Yaani hapa tayari ni kitambaa cheupe, watu wanaenjoy hapa, wanapata vibe. Yaani imekuwa ni ai, nasikia raha sana bana, kuna vitu vinanifanya nicheke mimi. Eti wamegeuza kakidimbwi fulani hivi. Sasa mshikaji anashangaa, mbona jikoni kumegeuka kidimbwi tena? Kuna nini hapa? Kulikuwa na DJs na nini, watu wana party. Mrembo Gina amechoka, anasema hapana, haya maisha mimi sitoweza kuendelea nayo. Mbona kama hawa watoto huwezi kuwa control vizuri, we mzee. Lakini nyinyi kama wazazi mnapata fundisho pia. Kuna vitu ambavyo inatakiwa watoto msiwaendekeze, inabidi muwaonye. Sasa mzee wetu Mr. Toby leo anakuja kukaa nao chumbani na kuwaonya kwa hiki ambacho wamekifanya. Siku nyingine anasema nitawang'oeni masikio kwa sababu sipendi hizi tabia ambazo mnazileta humo ndani. Mnawezaje kugeuza sehemu ya jiko na kuifanya night club na nyinyi mnakwenda kuharibu kila kitu? Lakini pia Gina amewaambia pia, amemwambia Mr. Toby ugumu wa kuandaa vyakula, kuhifadhi vyakula kwenye kabati na vile ambavyo anapata shida, halafu wanakuja watoto wanafanya ya kwao. Sasa anawaambia hapa, lakini haka kakike kamoja kanaitwa Kamimi kanaonekana kuwa ni kagumu sana kuelewa kidogo. Haka Kamaxi, unajua wana hip hop tena man, wao wanafuataga mikumbo tu. Kakijana kamevuta mdomo kweli kweli, kenyewe kanafuata mkumbo tu, ila huyu Mimi ndo anaongoza zoruba humo ndani kama nilivyokujuza pia, kwa sababu alisema adui wa mwanamke ni mwanamke. Sasa Mimi ndo anaongoza jahazi, ila leo kwenye movie yetu adui wa mwanamke ni msichana, ni kabinti, ni katoto kakike kadogo. Ukikatazama kana roho fulani mbaya hivi, kana gubu sana katoto. Angalia kanayofanya hapa, kanakuwa kakali kweli kweli, kanaweza kubishana na baba yake na mzee pia akakaacha tu. Sasa leo kamwambia mzee, inaonekana umeanza kuleta ubaguzi humu ndani, ndio maana tulikwambia huyu bibie Gina sisi hatumtaki kwa sababu unaonekana kabisa uko upande wake. Anakavuata kaka bwana, wewe Max vipi mwanangu, na wewe familia wa kiume, alafu mbona kama unaleta za kike? Hebu acha kufuata mambo ya kike bana. Wewe faza, hebu tutolee anti Gina. Sio kesi. Leo bana anaumaliza ugomvi kwa staili kama hiyo hapo. Anamwambia ninyi nitawageuza supu siku moja humu ndani. Basi bwana, vimbwanga vinaendelea. Leo kuna kimbwanga hiki hapa sebreni, ambapo mzigo umetuleta baada ya rafiki yake wa kike kuja nyumbani kwake. Anapiga story, tumekuja tu jamaa sebreni, tunabadilisha channel, tunaweka channel tunayotaka, tunachukua remote, tunaweka station nyingine. Sasa huyu ni rafiki yake ameshindwa kuvumilia, akamuuliza best yake Gina, unawezaje kuishi na watoto wenye tabia mbovu kiasi hiki? Wanamwona mgeni, hawana nidhamu, wanabadilisha tu channel, wanakuja sebreni hawasalimii, ni watoto gani hawa? Sasa Gina anawafahamu hawa watoto, hawaeleweki, inabidi awagombezee kidogo. Sasa rafiki yake hajapendezwa, yeye pia ameamua kama mtoto. Kuna muda wanasema mtoto kufanya utoto ni utoto, lakini mtu mzima kufanya mambo ya kitoto huo ni ujinga. Sasa leo bibia anafukuzana nao kutoka nje, baba amefika na wamefika mwilini kwa baba. Lakini leo baba ameona hii ni aibu, watoto gani wananidhalilisha mbele ya wageni. Sasa amechukua stick leo awanyooshe kidogo. Wanasema hata maandiko matakatifu yanasema mtoto yake fimbo.
Sasa kwa sababu ni adhabu ambayo tumeambiwa pia hata kwenye vitabu vya dini tuwe tunapewa mara moja moja, mzee anaona why not, ngoja niwape tam kidogo muenjoy. Vijana wanaomba radhi hapa, lakini mzee anawaambia embu ombeni radhi kwa hiki ambacho mmekifanya kwa mgeni. Yaani mgeni wa mke wangu, mgeni wa mwanamke wangu anakuja hapa, nyie mnamgombeza, kwa nini mnafanya haya yote? Hapana mzee, tusamehe kwa sababu tumeteleza. Hasa haka kamwanangu kanaitwa Max, kidogo kanajua kuomba radhi, lakini sio kwa mimi. Sasa leo kuna kubwa kidogo kwa upande wa Mr. Toby, ameandaa surprise kwa ajili ya bibie Gina. Wakati wako hapa ndani wana enjoy, amemwambia aende akavae gauni zuri kwa ajili ya kumfanyia surprise. Surprise ambayo alikuwa ameiandaa Mr. Toby leo, aliandaa pete kwa ajili ya kumvisha bibie Gina, lakini bahati mbaya ile pete hajaiona, kwa hivyo imebidi agaili lile zoezi. Anamwambia Gina, samahani, ile surprise na out ambayo nilipanga mimi leo tutatoka, nitakupa zawadi, nimegaili kwa sababu nimepata emergency. Lakini hakuna emergency yoyote. Mr. Toby leo ameibiwa pete na watoto wake, alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kumvisha mrembo Gina, na watoto wanacheza na akili ya baba, kwa hiyo waliona zawadi wameiba. So mrembo Gina haamini anachokisikia kwamba out imeahirishwa. Wakati huo pia tujamaa twangu tuko tuwili hapa tunafurahia kile ambacho tumekifanya, hasa hakaka mimi kama nilivyokujuza, kanaongoza jahazi na kanafurahia kwa hicho ambacho kamekifanya. Bwana, siku hiyo ikapita. Leo tuko sebreni hapa, mrembo Gina anatazama zake TV, anaenjoy, anakula zake pindi fresh tu, hana stress yoyote. Amesamehe kile ambacho kimetokea jana kwa sababu ndio siku ambayo ilikuwa inatakiwa avishwe pete na Mr. Toby. Sasa wakati leo yuko zake hapa anaenjoy kutazama pindi hapa, kuna vitu ambavyo vinaendelea nje, mwenyewe anasikia kama kuna kelele fulani zinaendelea, lakini anyways, ngoja niendelee kuangalia zangu pindi bwana, sijajua kuna nini. Lakini kwa kifupi alisikia gari ya mume wake ikiingia, baadaye akapotezea. Si unajua tena pindi limenoga. Basi bana, dakika chache zilizopita tumekuja hututu jamaa tuwili, haka ni Kameme kakiwa pamoja na mwenzake anaitwa Maxi. Wamekuja hapa wakiwa wameshika fimbo, wanalia, wanasema sisi tumechapwa fimbo na baba, tunaomba utusaidie. Sasa Gina akajichanganya kuchukua ile fimbo na akiwa anawauliza nini ambacho kimetokea, nani kawapiga, wanasema tusaidie. Lakini dakika chache zinazokuja baba anaingia ndani, anamkuta Gina akiwa ameshika fimbo mkononi, halafu tujamaa tuko chini tunalia, tunasema usitupige, usitufanyie hivyo, tusamee. Sasa mzee haelewi nini ambacho kinaendelea. Vijana wanasema anti, wanasema Gina ametupiga, ametuchapa sana fimbo, anatuumiza, tunaomba baba atusaidie. Sasa mzee bana, bila kuuliza amegeuka mbogo. Kwa nini unanipigia wanangu? Kumbe nikiwa nimetoka ndo kazi ambayo naifanya. Gina haelewi nini ambacho kinaendelea, na yeye anageuka kuwa mkali. Mimi sijawapiga, wamekuja wenyewe na fimbo, wamenipa, wanasema wanapigwa, mimi nawasaidia. Mshikaji haelewi, watoto wanalia, wanasema ametuchapa sana toka asubuhi, si tumekaa hapa tunapigwa fimbo tu baba, bora hata umekuja tusaidie. Lakini kumbuka hii ni mission ya wao kuhakikisha Gina anaondoka hapa ndani. Sasa Gina leo amechoka na haya maisha, kwa sababu anagombezwa pia na baba yao ambaye ni Mr. Toby. Amemind kinoma noma, usinipigie watoto wangu kwa sababu hawa watoto nilikuwatoa ni mbali, usinifanye nikamkumbuka mama yao kwa sababu nikimkumbuka na kusikia machungu. Ikumbukwe mke wa Mr. Toby alifariki vijana hao wakiwa wadogo sana zamani. Leo amekuwa mkali kinoma noma, anamwambia wanangu njoeni hapa, lakini Gina anamuuliza, kwa hiyo umeamua kuwasikiliza watoto wako? Da, Gina anaona hapana, hii imekuwa ni noma, humu ndani siwezi nikaendelea kuishi, ngoja nijitafute tu hapa, mbona kama hii ni too much. Haka ka Max kanakuwa kakali, kanasema sisi hatumtaki huyu, hatumtaki, ni mchawi, atakuja kutuua, baba mfukuze. Mzee anageuka mbogo, anamwambia hii sijaipenda. Lakini Gina pia amesema usinichukulie poa, mimi siwezi kuendelea kubaki hapa ndani na hawa watoto wako bwana, kwa hiyo usinipande kichwani. Mwisho wa siku Gina anaamua kufunga zake safari kwa sababu maisha ya humo ndani kwake yamegeuka kuwa changamoto. Nyumba inawaka moto ile kinoma noma. Sasa sijui haya maisha kama Mr. Toby atayaweza yeye peke yake, yeye na hawa watoto wake, kwa sababu juzi kati tulishuhudia baada ya Aunt Pat kuondoka, mshikaji alianza kuhangaika sana, lakini watoto pia walifikia time wanaunguza vyakula humu ndani mpaka sio poa. Leo baada ya siku kadhaa kuwa zimepita, Mr. Toby hali imekuwa mbaya kwa upande wake, na hii ni baada ya nyumba sasa kubaki yeye na watoto wake. Anazitazama picha za mrembo Gina kwa sababu maisha yamekuwa magumu bila huyu mrembo, na ikumbukwe mrembo aliamua kuondoka. Sasa hutu jamaa leo tunamchungulia mzee. Mzee hana raha kabisa. Anafanya nini? Yuko kwenye simu ana scroll picha. Picha za nani? Za mrembo Gina. Ah, hasa kaka kafupi kama na Maxi kanachungulia. Mbona kidume mwenzangu hana raha kabisa?
Kumbe mzee bana anateswa na mapenzi. Hasa aka kakike kameanza kugundua kuna utofauti sasa hivi upo kwa baba tangu amemfukuza mrembo Jina. Mzee hana raha kama zamani. Lakini haka kanamfuata Max, kanamwambia atulie, kanamtuliza kidogo kwa sababu haka ndio kana roho mbaya kweli kweli. Kanamwambia tulia kwanza. Unajua mzee hayuko sawa, muda wote anaangalia tu picha kwenye simu yake, lakini sio kesi. Hili ni jambo dogo. Sasa kama Max kanaona da, mzee mbona kama amekuwa hana mudi nzuri, atakuwa na matatizo gani? Haka hata akaelewi haka vizuri haya mambo kidogo. Huyu mimi ana uelewa fulani humu kichwani. Sasa leo kuna kisanga hapa nyumbani. Kwa mara ya kwanza wanamuona baba yao amerudi akiwa amelewa, Mr. Toby, mzee ambaye hakuwahi kurudi akiwa amelewa. Hawajawahi kumuona Faza anakunywa pombe, lakini leo kwa mara ya kwanza amelewa kinomanoma na anaongea kwamba Jina, nakupenda sana, kwa nini umeondoka? Lakini Jina, unachoniuzi ni kunipigia watoto wangu, umeshindwa kuwalea vizuri. Mimi nachohitaji ni mwanamke ambaye anaweza kutunza vizuri watoto wangu, ila wewe ulishindwa. Hasa maisha yamekuwa magumu, japo nakupenda sana. Sasa haka kamimi kanaelewa, kanamsikiliza mzee, kanajua kwamba mzee amezama kwenye dimbwi na hili ndio linampelekea yeye kuwa mlevi. Sasa kuna namna kama wamekosea hivi. Mr. Toby bana sasa hivi ni mzee wa tungi ile kinoma noma, yani anazichapa mpaka ziseme basi au vipi? Na kwenye maisha ya kawaida pia wanangu wengi ambao mambo za mapenzi zimewapelekea kuzijua tungi na kuamua kulewa, japo mara nyingi tunaambiwa kulewa sio solution siku zote, kwa sababu sasa hivi Mr. Toby akiendekeza ulevi, maana yake hata kazini pia ata delay, maisha yataendaje? Hutu tujamaa, kwa sababu haya ndio tuliyataka. Je, tutaenjoy? Pale chini bado tunaendelea kubishana tu. Haka kama Max akaelewi lolote, kenyewe kanaendelea kumgeza tu baba yake kwamba da, mzee leo kachapa mingi, kachapa tungi bana. Lakini mimi binti wa kike yeye anaona da, mzee tutampoteza. Mzigo unatuleta nyumbani kwa mrembo Jina akiwa na rafiki yake, anamsimulia kisanga kilichotokea pale nyumbani yeye na wale watoto mpaka ameamua kuondoka. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo baba yao alimboa kwa kuwa upande wa watoto wake. Sasa besti yake kwa sababu alikuja pale nyumbani, anamsimulia pia kwamba mimi nilikuwa nashangaa ungewezaje kuishi pale, da, wale watoto wanaboa sana. Ni kama hawawezi kufika mwafaka kwa sababu wanabishana, lakini kubwa zaidi hapa ni kumshauri rafiki yake. Sasa leo hadi best friend wake amegeuka kidogo, lakini anamtia moyo pia kwamba bwana, sasa mwisho wa siku umeamua nini? Utaishi hivi mpaka lini? Inabidi myamalize, wale ni watoto tu. Lakini mwambie Mr. Toby ajue kwamba watoto hawalelewi hivyo kimayai mayai. Kuna time mtoto anahitaji fimbo. Mr. Toby huku hana raha kabisa. Mshikaji hata kazini haendi, anakaa sebuleni muda wote anafikiria nitaishi maisha gani, kwa sababu kila mwanamke anayempata anashindwa kulea watoto wangu. Mwisho wa siku anaishia kugombana na kila kitu kinakuwa hakiendi poa. Sasa leo tu jamaa tumeona mzee haeleweki kabisa. Mimi amempanga Max waje wazungumze na mzee kwa sababu maisha hayaendi poa kwa upande wa Faza. Yaani hawafurahi tena na baba yao kama zamani. Leo wamekuja sebreni wanamwambia Faza, vipi bwana, haonekani kuwa poa. Max anazungumza na mzee hapa. Lakini mimi pia anakuja anamwambia baba, mbona hauko poa na hatujakuzoea hivyo? No, niko poa vijana wangu. Nyie mnasemaje hapa? Sasa stories za hapa na pale kidogo zinaendelea, lakini unamwambia ukweli baba kwamba tunaomba tusamee anti Jina hakutufanyia yale ambayo tulikwambia, tulimsingizia tu, wala yeye hakutuchapa siku ile. Sisi tulikuwa tunataka tu tumfanyie kisanga ili aondoke hapa ndani. Sasa mzee anashangazwa na historia ambayo anaisikia. Anachoamua yeye kufanya ni kupitia nyakati ngumu kwa sasa, kwa sababu sidhani kama atakuwa na chochote baada ya vijana kumwambia ukweli. Lakini leo wamemwambia kwamba baba, tulikuwa tunafanya tu vile, lakini Auntie Gina alikuwa atufanyie vile. Tazama sasa hivi tunateseka sana hapa ndani, hasa Max amemisi sana Auntie Gina. Mimi pia amegundua kwamba bila Auntie Gina humu ndani hakuna furaha, kwa sababu kabwana Max haka kalianza kupitia tabu, njaa ilikuwa inakauma sana humu ndani, na kuna siku mimi alipika chakula na akapika madikodiko ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo bwana Max akasema mimi nimemisi sana Auntie Gina. Naona namwambia baba hapa kwamba tusamee, tumejifunza, hatutorudia tena. Baba, tunaomba uende ukamwombe msamaha Auntie Gina arudi nyumbani, mwambie sisi hatutomsumbua tena. Sasa mzee anapitia maumivu, anaumia sana kwa hiki ambacho watoto wake wanamwambia. Ni watoto ambao walikuwa na uwezo wa kulelewa vizuri kama wangetulia, lakini ilishindikana kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Mzigo umetuleta nyumbani hapa kwa Jina, na mshikaji Mr. Toby amekuja kuomba radhi na kumweleza kila kitu juu ya yale ambayo yametokea nyumbani kwake. Anaomba wayamalize, maisha yarudi kama zamani, watoto wamebadilika. Sasa sijui mtazamaji, kama ni wewe ungeweza kumuelewa Mr. Toby na kurudi kulea wale watoto, kwa sababu ni watoto ambao ni wadogo lakini wana vitu fulani vya kiutu uzima. Hapa anamwambia ukweli Mr. Toby kwamba unawalea watoto vibaya.
Sawa, sisemi huwa unawachapa kila siku, lakini imagine leo upo, kesho haupo, umefariki, wale watoto watalelewa na mtu mwingine, wataweza kuishi maisha gani? Kuna time mtoto hautaki kumwacha awe mpuuzi mara mbili. Mfundishe kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri, na ikiwezekana mara chache tumia fimbo kumkanya abadilike. Sasa leo Mr. Toby, bibi Gina anamwambia mimi nimekusamehe na maisha yaendelee kama zamani, nimewasamehe wale watoto wala sina shida yoyote. Sasa Mr. Toby anamuuliza umewasamehe watoto sawa, and vipi kuhusiana na mimi? Sasa Gina anasema wewe kivipi tena? Manake mimi pia kwa upande wangu nalifikiriaje? Lakini Gina anamwambia kuhusu wewe ni swala la muda tu, hebu tuache muda utaongea, lakini kwa sasa mimi nawasamehe na siwezi kurudi kirahisi pale nyumbani kwako, ila nipe muda nitafikiria, zeni nitarudi na maisha yatakuwa kama zamani. Yako mengi umejifunza kupitia stori yetu nzuri ya leo. And by the way, naamini umeenjoy kusikiliza, na kubwa zaidi mzee baba, maisha yamerudi kama zamani, watoto wamebadilika, wamejifunza kwamba ilikuwa sio poa. Mbili tuSAMBA hapa.